Tazama ilivyo.
Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya Westv Staftahi Jumatano ya leo, na kama unavyoelewa kwamba siku ya Jumatano kwa wingi tunaangazia masuala ambayo yanahusu wanawake na watoto wa kike, na hii leo studioni nao wageni Bi Halima Nyota na Bi Catherine Osita. Niwape nafasi wajitambulishe kwako, wanatokea wapi na wanafanya nini haswa, tukianza na Bi Halima, karibu.
Asante sana Ruth. Kwa majina naitwa Halima Nyota nikiwa the Executive Director katika shirika la Rising to Greatness Organization, liko pale mji wa Kakamega County. Tunafanya kazi na wasichana, vijana katika masuala ya uhamasisho on issues of gender-based violence, masuala ya advocacy on sexual reproductive health and right, which is elimu ya kijinsia, na pia tunaangazia masuala ya climate change ambalo katika enzi hizi masuala ya climate change ni discussion ambayo kila mtu inafaa angazie, na pia discussions za peace and security, kuona kwamba vijana na kina mama wanaweza kucontribute kwa masuala ya amani na uhuiano katika jamii. Shirika letu linafanya kazi katika the entire county ya Kakamega County, na pia tuko na maono ya ku spread to the western region in totality. Asante sana.
Karibu Bi Catherine, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Catherine Osita. Ninafanya kazi na shirika ambalo linaitwa Rural to Global Organization na tuko pale Kakamega. Tunapatikana Maziwa Road, nyumba ya Maisha Mart Supermarket. Rural to Global ni shirika ambalo linafanya kazi na wasichana wachanga, wale huwa tunaita the teen mothers. Hawa wasichana ni wale wengine wao wako ndani ya shule, wengine wako nje ya shule, lakini ni wazazi wachanga. Huwa tunahusiana nao sana kwa maneno ya gender based violence, maneno ya uzazi, yani sexual and reproductive health, na pia maneno ya economic empowerment. Economic empowerment ni vile tunawahusisha wakiwa wamama wachanga, wanaweza fanya vipi wajikimu, walee watoto wao hata kama wanaenda shuleni ama hawaendi shuleni, kwa maana ukiwa mzazi lazima uweze kutunza mtoto wako. Na pia tunawahusisha kwa mambo ya menstrual hygiene. Tunapenda sana wajue saa zile wanapokea hedhi yao ya kila mwezi, watakuwa aje na afya njema, watajuaje kutumia vile tunaviita visodo, yani pads.
Naam.
Jinsi ya kuvitupa kwa njia salama na jinsi ya kuishi kama mtoto msichana kwa usafi. Yeah.
Nirejee kwa Bi Halima, manake wewe ni mwanzilishi wa shirika hilo ambalo umetaja, sio?
Ndio.
Labda ulianza kipindi kipi, mwaka gani, na nini kilikuchochea wewe kuanzisha shirika hili?
Okay, kwanza kabisa nilipokuwa katika university, wakati nilipokuwa nikitarajia kufanya graduation in 2019, hapo ndo nilipokutana na one of my colleagues, tukasema kwamba in that period kulikuwa na maswala ya mimba za mapema katika gatuzi la Kakamega. Lilikuwa mojawapo ya gatuzi ambalo lilikuwa linaongoza katika idadi ya mimba za mapema katika in the country. Na kama shirika tukasema kwamba sisi tukiwa vijana, most of the time huwa tunasema kwamba vijana kazi yetu ni kungoja kupewa. Tukasema ilikuwa muhimu tuanze kukua sauti katika jamii na pia tuwe tunaweza kuhamasisha wasichana wetu ambao walikuwa ni dada zetu, cousin zetu, ndio wenye walikuwa naongoza. And most of the time tulikuwa tunalaumu kwamba probably serikali haijukumiki, jamii haijukumiki, na tukasema kwamba sisi kama vijana tutajukumika kuhamasisha wenzetu ili masuala ya mimba za mapema katika gatuzi la Kakamega na pia katika jamii kwa ujumla isikuwe wimbo wa kurudiwa kila saa. So tulianza kwa kufanya school campaign outreaches, kuhamasisha watoto katika masuala ya sexual reproductive health and rights, elimu ya kuonyesha kwamba mtu ngono sio Sio chakula ya kila siku, but pia ni swala ambalo hatuwezi ignore katika jamii.
Mhm. Naam.
And na the discussion ilikuwa kwamba wajitambue, wajue kwamba katika maisha kuna every stage na kila mtu ana uwezo wa kumake a decision, na when you have the right information you can make a decision that can change your life. Sorry kwa kizungu nitachanganya kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
So 2019 tulianza kiurasmi, tukaanza tukaeneza injili ya masuala ya reproductive health, masuala ya kuhamasisha kwamba teenage pregnancy is a pandemic that exists amongst us, na ni swala ambalo hatuwezi funga macho na kusema kwamba hatutaliongelelea.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndo wakati tulianzisha shirika, na hivi sasa tumekaa from 2019 to hadi sasa tumeweza ku reach many young people in Kakamega County, na hivi sasa tume move from just creating awareness to kusupport vijana, kusupport kina mama waweze kujikimu kimaisha na pia waweze kuinfluence decision, not just kwa masuala ya reproductive health but pia kwa masuala ya economic empowerment, elimu ya political education and all that, kwa sababu hizi discussions ziko intersected na huwezi ongelelea moja na ukaacha lingine.
Mhm. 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 Naam, naam. Shukran sana. Kama mlivyoanza kuzungumza kwamba labda manake mna malengo yenu ni sawa, kwamba mwanzo mnaangazia dhuluma za kijinsia, ukipenda gender based violence, na wengi watu wataelewa kwamba labda mtu akisikia GBV anajua kwamba ni mume kumpiga mke na inaishia pale.
Yeah.
Labda kwa kuelewesha watazamaji, gender based violence, dhuluma za kijinsia ni nini haswa? Bi Catherine.
Asante. Kweli vile umesema, watu wengi huwa wanafikiria ukisema dhulma jinsi ya kijinsia ni bwana kupiga bibi.
Mke, naam.
Sio hiyo peke yake.
Mhm.
Mimi kama mwanamke ninapotaka kuenda ku access services kwa hospitali na daktari akose kunipa huduma vile nataka na pengine anidhulumu ama aniongeleshe kwa njia ambayo iko stigmatizing kwangu, hiyo pia ni dhulma.
Mhm.
Nikose kupata ile huduma nilienda kupata na nikaelekezwa kwa njia ambayo si ya kawaida, ama nikapewa huduma ambayo nimefosiwa.
Mhm.
Wacha nipeane mfano wa mimi nimeenda kupokea msaada wa either a coil ama a Depo-Provera, alafu daktari ananiambia nitakupa condom.
Mhm.
Sio hiyo nimeenda kuchukua.
Mhm.
Hajanipa ile mimi ningependa, hapo hatakuwa amenipa information nataka, na kidogo ni violence.
Mhm.
Na ingine unapata tunapokuwa tukitembea nje, wasichana kwa wanawake, kuna vile unakuwa unatembea na mtu akakuangalia kwa macho ambayo una feel you're not comfortable, eh?
Mhm.
Ama akakuguza mahali ukasikia you're not comfortable, eh? That one is violence.
Mhm.
It's violence, yeah. So si ile tu ya kupigwa nyumbani peke yake, na kuna ile unapata kidogo tunasema rape.
Mhm. Mhm.
Na inaweza kutendeka kwa mwanamke mkubwa, kwa msichana mdogo, kwa watoto ambao ni defilement, na kwa wanaume ambao ni sodomy.
Mhm. Mhm.
So hiyo yote pia ni violence, ni gender based violence. So sio mwanamume kumpiga mwanamke nyumbani ama mwanamke kumpiga mwanaume nyumbani.
Mhm. Naam, shukran.
Yeah.
Kuna la kuongezea?
So most of the time wakati tunaanza kuzungumzia masuala ya gender based violence ama dhulma za kijinsia, watu wengi hulinganisha ya kuwa ni dhulma against women.
Mhm.
Na kijinsia tunaangazia vijana, wasichana, kina mama wote kwa ujumla. Na tunasema kwamba dhulma za kijinsia hazijui rika, hazijui kiwango cha elimu cha mtu, hakijui your economic status, hakijui your level of professionalism.
Mhm. Naam.
Dhulma za kijinsia leo tumepata takwimu ambazo tunaonyesha kwamba mtu tajiri anaweza kuwa survivor wa dhulma za kijinsia, yule maskini anaweza kuwa survivor wa dhulma za kijinsia, Mtu mwenye ako na degree, ako na PhD anaweza kuwa victim ama survivor wa dhuluma za kijinsia. Na tunapozungumzia hili swala sio kwa sababu maybe ni kwa sababu ni kitu ambacho kinafaa kitiliwe maanani. Na most of the time tunaposema kwamba dhuluma za kijinsia huweza kuaffect sana wanawake ni kwa sababu women and girls are the most vulnerable kwa masuala ya gender-based violence. Women and girls are mostly affected na masuala ya gender-based violence. Kwa sababu gani? The issue around power dynamics. Leo hii tumeweza kuona kwamba mtoto wa kike akienda kazini, kuna vile the male gender wanaona kwamba wewe kazi yako maybe unaweza kuwa uko na degree yako, umesoma, umefanya kila kitu, lakini unapokuja kazini wakati wa kutoa chai, like maswala ya maybe kuleta chai kwa ofisi, you are assumed that kwa sababu wewe ni mwanamke, hiyo ni kazi yako. So pia tunaangazia maswala ya gender roles katika jamii. Pale nyumbani umelelewa mtoto wa kike, mtoto wa kiume, lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, hiyo ndio inafaa maswala ya jikoni, maswala ya care and all that. So unakuwa ukijua kwamba wewe kama mtoto wa kike kazi yako ni ku take care, you cannot take leadership. So in one way or the other ina affect what positions, what influence utaenda kupush katika jamii. Na hapo ndo unapata watoto wasichana wanadhulumiwa. Hata unaweza pata kwamba uko na elimu, umesoma, uko na power, uko na pesa, lakini kwa sababu jinsi ulivyolelewa you become the weaker being, like hivyo ndo vile watu wanakuperceive, not that you are indeed a weaker being. Na masuala ya dhulma za kijinsia inaweza kuwa even economic aspect of it. Tumeona kwamba kuna watu wana mahusiano ama relationship wanadhulumiwa, lakini kwa sababu they don't have economic power, they are economically vulnerable. Wewe unaenda kazini, ukirudi pale nyumbani uko maybe na mchumba wako, mchumba wako anakwambia zile pesa zenye umepata kule kazini ni peni zangu. So the aspect of controlling ya kwamba you cannot, like mtu anafikiria kwamba hela zenye uko nazo zinafaa zitumike kwa mtu mwingine. So like unapata kwamba your economic power inachukuliwa, not because you're willing but because society imeperceive kwamba mtu mwenye nafaa kuwa na pesa ni mwanaume, for example. Umeelewa? Na wewe unafanya kazi, ukirudi nyumbani you cannot continuously empower yourself because maybe unaona kwamba hizi pesa, if I don't give my husband, if I don't give my boyfriend, nisipopea wazazi wangu haitakuwa sawa in their eyes. Na pia kuna aspect ya emotional violence. Kuna watu akikuongelesha neno moja unatamani dunia ifunguke ujizibe ndani. Kuna watu wanaweza kuambia maneno yakakudhalilisha, yakakufanya kwamba wewe ni kiumbe dhaifu. So pia katika masuala ya gender based violence inafaa tuangazie how does psychological aspect of it, emotional aspect of it inaweza pia fanya mtu asijione kuwa mtu mbele ya watu. So pia inakudhalilisha, inafanya kwamba huwezi simama ukaongea idea zako, opinion zako, kwa sababu kuna mtu alikwambia wewe haifai uongee mbele ya watu. So it strips away your dignity, it strips away your power, but also your ability to influence. So that is also maswala ya dhulma za kijinsia.
Naam.
Yep.
Shukran sana kwa kutuelezea kwa upana namna na kuelewa dhulma za kijinsia ni nini haswa. Lakini tukija eneo la magharibi ama sehemu ile kaunti ya Kakamega, sijui Bungoma, wacha tuseme eneo la magharibi kwa ujumla, ni visa vipi vya dhulma za kijinsia ambavyo vipo juu sana?
Tukianza kabisa, hapo awali Kakamega, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, hizo ndo gatuzi za Western Region. Sisi tumebobea kwa masuala ya mimba za mapema ambapo watoto wetu wanapata mimba wakiwa wachanga na pia wana like in that process wana drop out of school, they cannot access education na continue with their life.
Na pia tunaamini kwamba mtoto akishapata mimba akiwa mdogo, hiyo ndo mwisho wa maisha yake.
Naam.
So the aspect that mtoto akishapata mimba hatuwezi, mzazi anaona kwamba umeidhalilisha familia, umeaibisha familia, hatuwezi kurudisha shule tena ukaendelea na hatima yako.
Mhm.
Na pia katika dhulma za kijinsia in terms of domestic violence.
Mhm.
Domestic violence, najua kuna watu wako kwa nyumba sio kwa sababu wako na raha, ni kwa sababu sisi tulipolelewa tuliambiwa kwamba ukitoka kwa nyumba yako inafaa ukuwe unaenda like ukioleka, you don't have a reason to leave your house.
Yeah.
Na hatusemi kwamba discussion ya dhulma za kijinsia ni watu watoke kwa manyumba zao, ni kwa sababu tunasema kwamba wanaume wasiwadhulumu wake zao wakiwa katika ndoa.
Naam.
So cases za domestic violence katika Western region zimebobea, na hizi cases ni kwa sababu like we do not have the right formula ni kwa sababu gani zina happen, but pia ni in terms of culture.
Mhm.
Like culture umelelewa kwamba mwanamke, nafasi ya mwanamke katika jamii, najua tumezungumzia hilo swala.
Mhm.
Nafasi ya mwanamke katika jamii ni kwamba wewe hata ukipigwa pale nyumbani haifai uongee.
Mhm.
Wewe unapodhulumiwa, na most of the time watu tunasema kwamba maybe rape ni ile ina happen outside. Kuna rape cases zenye zina happen katika ndoa. Kwa sababu dhulma, when you are forcing your partner to give you conjugal rights, kama hawajaamua, umeelewa?
Mm. Naam.
Hawajaamua kwa akili, kifikra, like hawajapeana their right that they want to have conjugal rights na wewe unapata kwamba at the end of the day that is dhulma ya kijinsia. Na zina happen, lakini sasa tumezinormalize that it is now becoming normal ya kwamba mwanamke atapigwa, atakuwa battered kwa nyumba, atanyimwa chakula.
Mhm.
Kuna wanaume wenye akitoka kwa nyumba anaweka anachora diagram kwa unga, eh? Akirudi kama umetumia hiyo unga unapigwa.
Mhm. Naam.
Tumepata visa ambavyo bwana anaua watoto kwa sababu alitoka kama ameacha chakula na akapata kwamba aliporudi akapata bibi amekula, amepikia cha watoto chakula, akaua watoto.
Walichota, naam. Mhm.
Those are some of the cases zenye zina happen kwa Western region na zenye tunaongelelea ni kwa sababu zinapofanyika tunadhani kwamba ni za kawaida until mtu amekufa ndo tunasema oh, kumbe alikuwa anadhulumiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So and another aspect is cases hizi zinapofanyika hatujitokezi kuripoti. Kwa sababu gani? Tumezoea. Ushaipatwa na shida hadi ukasema hii ni shida yangu, ukaion.
Mm. Naam, naam.
So hizo
Unakuwa comfortable kwa uncomfortable.
ndio hivyo sasa.
Naam.
So hizo ni mojawapo za dhuluma za kijinsia, na maybe my colleague Catherine ataweza kuguzia masuala mengine ya dhuluma za kijinsia katika ukingo wetu wa Western Region.
Mhm. Mhm.
Ya, asanti Halima. Nitaweza kuongezea kwa yale Halima ameongea ambayo tunazingatia. Unapojua Kakamega tuko na sehemu ambazo watu bado tuna mine gold, na utapata hizo sehemu wanawake wako na pia wangependa kupata riziki kama wanaume, na kwa hiyo harakati ya mining, sijui mining taisemaje na Kiswahili, mining yani
Mhm.
Kuchimba migodi.
ile ya kuchimba migodi, utapata kuna sehemu mwanamke hawezi ingia akachimba, lakini mwanamume anaingia, na ndio yule mwanamume apate ile kitu iko pale ndani, yani yule mwanamke apate ile gold iko pale ndani, then itabidi anatumia mwili wake kwa mwanaume kumsaidia.
Mm. Mm. Mhm.
Na kwa hiyo harakati wanadhulumiwa sana, na wanapodhulumiwa unapata wanapata magonjwa na ambayo yanatokana kwa hiyo hali ya kudhulumiwa, na unapata wanaogopa hata kwenda ku access service kwa maana inakuwa associated na stigma.
Mm. Naam. Mm. Naam. Mhm.
Ana pia kitu kingine ambayo tunaongelea upande wa sexual and gender based violence, unapata kuna zile cases ambayo tunasema ni incest. Mtoto msichana anapata mimba na mtu wa karibu sana kwenye familia, anaweza kuwa ni ndugu yake, babake, mjomba wake, na unapata hizi cases mingi zinafunikwa na familia.
Mhm.
Familia haipendi zikiongewa kwa maana inakuwa ni aibu.
Naam.
Mama anaona mtoto akisema hii maneno Ni bwanangu amefanya, nitaenda wapi, nitafukuzwa.
Mhm. Mhm.
So mama hataki kubeba ile hiyo uzito wa hiyo kesi, so wanaonelea hawataki iende kwa mikono ya serikali, msichana akapata haki ambayo ni justice.
Mhm. Mhm.
So unapata wanapenda kufanya zile cases nyumbani ambayo tunaita the kangaroo courts.
Naam.
Na hizo kangaroo courts utapata ni jamii ambayo inakaa chini inajadiliana vile watalipana, eh?
Mhm.
Na saa zile wanalipana, na huyu mtoto msichana ambaye alidhulumiwa naye je, hajapata haki?
Hajapata haki.
Unaona?
Na hebu labda nikuulize, nyinyi kama mashirika na kuona kwamba mnapigania haki za watu kama hawa, mnafanyaje kuhakikisha kwamba labda hizi kangaroo courts zinatoweka kabisa, huyu mwathiriwa anapata haki?
Aha. Kwa saa hii tuko na program ambayo tuna run pamoja na Halima ambaye anafanya na Rising to Greatness, ambayo inakuwa funded na Netherlands Embassy chini ya UNDP program, ambayo tuko na trainings za paralegals na tuna work closely with our courts, tuna work closely na polisi, tuna work closely na tutawaita chiefs within the communities ambao kule tunafanya hizi projects na the religious leaders.
Mhm. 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 Mhm.
So ile tunafanya ni tuna train, tunafanya sensitization in the community, watu wajue ninapodhulumiwa jinsi hiyo nitaenda kuripoti wapi, nitaenda kuripoti kwa nani na kesi itaendelea vipi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tuko na paralegals kwa community ambao tumetrain, ambayo wanasaidia kupeleka hizi kesi kotini na kuwork closely with the judicial system, eh?
Mhm. Mhm.
So na tunawahimiza pia watu kwa community wajue pale kwa police station kuna gender desk ambapo wanaweza enda kuripoti hizi kesi bila uoga, ambayo itafanywa in a very confidential way na kesi zao ziweze kupelekwa kotini. And pia tuko na sehemu ya pro bono lawyers, kwa maana unapata watu wengi wanapopata shida kama hii, shida kubwa inakuwa nikipeleka kesi kotini, sina pesa ya kulipa yule lawyer, kesi yangu itakuwa vipi? Kwa maana mingi huwa zinapelekwa kotini kwa sababu mtu hana ile hela, then unapata hajaweza kuchukua lawyer na kesi yake inakosa kufika tamati, anakosa kupata justice. Lakini kwa hii program ambayo tuna run, tuko na the pro bono lawyers with us ambao tuna link na all women and girls in the community, wanaweza kuwa na program kama hiyo. Nifikiri tuko tumetaja ni sehemu gani tunafanya hii project. So kwa Rural to Global tutakuwa Malava, tutakuwa Matungu na tutakuwa Shinyalu. Na kwa hizo sehemu tatu tuna target different wards pia, ambazo kila sehemu iko na wards tatu ambazo tuna target. Yeah, so nafikiri Halima pia anaweza kumention zile sub county zile anafanya nazo. Yeah.
Okay, kwanza kabisa kuweza kusisitiza swali lako ni tunafanya vipi kuhamasisha jamii na communities on issues za kangaroo courts. Tulikuwa tunafanya analysis kutaka kujua mbona mtu aamue kwenda kwa kangaroo court kuliko kwenda kuseek justice. Most of the time is unajua ukishajua awareness, ukikuwa na information on your right, ujue kwamba dhulma za kijinsia ni violation ya haki yako kama baba, kama mama, kama mtoto wa ile nyumba. Ukishajua kwamba katika community kila mtu ako na responsibility ya kuhakikisha kwamba dhulma za kijinsia zimekuwa prevented. Na sisi kama shirika tuna focus sana on prevention because response iko na gharama yake. Na gharama yake ni ile yenye mtu anaamua kwenda kwa kangaroo court at the expense ya justice ya survivor. Gharama yake ni kwamba most of the time maswala kama defilement na rape, kupata witness ama mtu kujitokeza kukuwa na witness, the cost ya wewe kupata justice katika koti zimekuwa expensive. Expensive kwa sababu gani?
We have had situation where mtoto alikuwa defiled akiwa miaka 5. Atakaa kotini, atakuwa akienda kotini every year, maybe up to 7 years ndo mtoto apate justice. Ile process ya kwendanga kwa koti for mention, ya kwenda maybe kwanza kwenda hospitali upate ile medical report, because you need a medical report kama umekuwa defiled ama umekuwa raped. And then the process ya kila kwenda koti every now and then iko na mental torture, because kama kila siku naambiwa hii mwaka unaenda mention mwezi wa 8, ukienda huko unakumbuka what happened to you, na unapata kwamba mtoto ana grow up na trauma, ana grow up na pain, kwa sababu every time akienda kukua hiyo kesi ikienda kukua mentioned, anakumbuka vile alidhulumiwa, vile alinajisiwa, vile alirepiwa. Na most of the time, and these cases have been taking so long and so long, kwa sababu kwamba katika court you need a witness, katika court you need the medical report. Utapata kwamba kwenda ile hospitali ama kwenda ile process hautakuwa una fly, maybe unahitaji transport kwenda na kurudi, and you need somebody to accompany you for your safety and security. And sisi kama mashirika tukaona kwamba this is a tedious process to the survivor mwenye amedhulumiwa, a tedious process maybe even to the family, because maswala ya stigmatization, utakuwa unaambiwa ule mtoto mwenye alirepiwa, so unapewa jina, umeelewa? Ule mama mwenye alirepiwa, ule mtoto mwenye alinajisiwa, sio jina la kujivunia, sio jina lenye unaweza taka mtu akwe akiongea anakurefer to. So the stigma that comes na hiyo process, na pia the cost in terms of your mental, the cost in terms of your economic aspect of it, but pia the cost in terms of time. Time kwa sababu kama ulikuwa uende shule on Wednesday na hiyo siku uko na mention, hautaenda shuleni. Kama ulikuwa inafaa uende kazini, kama wewe mzazi mwenye inafaa accompany mtoto, hautaenda kazini. So sisi kama mashirika we are looking at investing a lot on prevention. Prevention kwa sababu tunaangalia katika jamii, kila mtu ni advocate, kila mtu ni champion, kila mtu ni a key partner to this cause. Ule mtu wa nyumba kumi mwenye anajua katika kila nyumba tuko na nani na nani, na anajua maybe kuna boma fulani yenye watu wanapigana. Ule nyumba kumi leader anaweza tuambia, anaweza kuwa anazungumzia, akishakuwa na information ya kwamba watu, tukiacha watu wapigane na hatuongei, hata kama wenyewe hajitokezi kusema, kesho tutapata kama wameuana. Tusingoje wauane ndo tuseme kwamba nilikuwa nasikia wakipiga nduru, nilikuwa nasikia akipigwa akitoroka, alikuwa anapigwa akitoroka akienda. But alipokuwa akienda hatukuwa tunamsaidia kwamba enda kuripoti hiyo kesi. Ule chief, huwa tunakuwa na chief barazas. Badala chief barazas tunataka kuangazia ni masuala gani tunaongelea kwa chief barazas. Ni uhamasisho gani tunaopeana katika ile vikundi zetu katika chief barazas, kuweza kuhamasisha watu ya kwamba dhulma za kijinsia zinaweza kuwa wewe mwanamke ndo unakuwa affected. Na pia siku hizi kuna mama pia wameenda zile commando cases. Ukifanya mchezo mwanamke anachukua panga na kukata. Na tunajua kwamba sisi kama culture zetu katika Western region tumeambiwa kwamba mwanaume ukipigwa usidhubutu kuongea. So unapata kwamba wanaume wanaamua sasa kwenda kutumia madawa za kulevya kwa sababu akirudi nyumbani bibi anampiga, bibi anamnyima chakula for example, because right to food is a right. So ninaporudi nyumbani na nanyimwa chakula na mimi nimeprovide, that is gender-based violence in its nature. Mwalimu shuleni unaona kwamba kuna mtoto anakuja na sio behave vile alivyokuwa akibehave hapo awali.
Ni jukumu gani lenye tunaweza chukua kama mwalimu kusaidia ule mtoto?
Mhm.
Pale kanisani, religious leaders every Sunday tunapohubiri, ukichukua 5 minutes kuzungumzia masuala ya dhulma za kijinsia, ambapo ni rahisi sana kusimama kuchukua 5 minutes za announcement na kusema kwamba mtoto kupigwa nyumbani, mzazi kudhulumu mwenzake pale nyumbani, mwalimu pia pale shuleni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia tuko na issues zenye opportunity based, gender based violence. Mimi ninapoenda kutafuta kazi naambiwa kwamba nisipopeana sexual favors sitapata ile job.
Mm. Naam.
Na kweli nimetamak for the last 3 years sijapata kazi. So I have to lower my dignity for the purposes of getting that job because nahitaji ile kazi.
Mhm.
Now what is the cost? The sexual favors that comes with it. So tunapozungumzia haya maswali, mtu ajue kwamba kupata opportunities, it is your right. Na not all opportunities you need to give sexual favors, wewe ndo ule upate ile opportunities.
Mhm.
Na sisi tunaamini kwamba kila mtu akishakuwa na the right information, tutaweza kureduce the aspect za dhulma za kijinsia katika jamii. Polisi akijua kazi yake ni gani, chief ajue kazi yake ni gani, ule mtu wa nyumba kumi ajue kazi yake ni gani, vijana, kina mama, wasichana, kila mtu ajue.
Mhm. Mhm.
Most of the time tuna fall into this thing kwa sababu hatujui the right information, hatujui kwamba nikidhulumiwa nitaenda wapi. Sometimes maybe unasema kuripoti watu watanicheka, haujui kwamba ukikuja ukijitokeza kuripoti ndo utapata kusaidika. You not all of us hatuko katika kila nyumba ya kila mtu, lakini tukijua kwamba kuna mtoto mwenye alinajisiwa na kuna chief mwenye alisaidia hiyo kesi, tunakuja tunapeana support.
Mhm. Naam.
Cases ambazo hazifai kukua katika kangaroo court, defilement, rape, honor killing, hizo hatuwezi negotiate.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Shukran. Na umezungumzia kwamba nyinyi kila ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba labda waathiriwa wanapata haki na kuhakikisha kwamba visa hivi vinadhibitiwa, kwamba mnahusisha washikadau mbalimbali wakiwemo wale machifu, wakiwemo wale viongozi wa kidini. Lakini mtakubaliana nami kwamba siku za hivi karibuni wengi wa watu ambao tumetarajia kwamba ndo watakuwa wanatutunzia watoto, wanatulindia watoto, wakiwemo baadhi ya wachungaji. Hata kuna sehemu kukasikika kwamba naibu chifu amempachika mimba mtoto. Ikitokea kwamba mnasikia mchungaji, naibu wa chifu anampachika mtoto mimba, mnahisiaje?
Kaketi.
Wacha niseme vile Halima alisema, gender based violence haina class.
Mhm. Mm.
Haina huyu ni chief, haina huyu ni pastor, haina huyu ni. So hata kama ni chief ametendea kitendo, amenajisi mtoto, tutamchukulia tu kama any other person na tumchukulie hatua.
Naam. Mm.
Hatufurahii kwa maana hao ndio ambao tunategemea upande wa kanisa.
Naam.
Saa zile watoto wanaenda kanisani, wanahimiza in terms of religious values and also behavior change.
Mm.
So wanafaa wakuwe wazazi wa wale watoto kanisani, wazazi wa karibu sana.
Mhm.
So wakichukua advantage ya kunajisi watoto ama hata kurepu wanawake, kwa maana tuko na wale wachungaji ambao in the name of kuja ni kuombee, pokea.
Naam. Naam.
Anakuambia Mungu amesema pokea kwa njia hii, na hiyo njia ni ya kurepu, no?
Kwa njia hii. Naam, naam.
Tukipata ambaye mchungaji ambaye anafanya kitu kama hiyo, tutamchukulia tu hatua. Kama ule mama ama yule msichana atajitokeza na ripoti, basi huyo mchungaji pia amefanya makosa, hata kuwa ako special.
Mhm. Mhm.
Yeah, so tutamchukulia hatua kama mtu yoyote pale kwa community, hata chief, kwa maana hao ndio watu ambao tunawachukulia kama champions, wanatusaidia, na ndio maana tunawaweka kuwa karibu sana kwa uhamashi wetu, yani awareness.
Mm. Mhm. Naam.
So hawafai kuenda against the trainings ambazo huwa wanapitia.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na umesema kwamba watu wa karibu, chief, pastor mwenye nafaa kuwe apeane mwelekeo.
Mhm. Mm.
Tusiende mbali sana. Kesi za incest.
Naam.
We mama umeachia babako mtoto. Tumekuwa na kesi juzi ambayo mama alipea
Mhm.
Mtoto wake akampea babake mtoto aende naye.
Mm.
Hizi za masuala ya co-parenting.
Yes.
Mimi nilipata mimba, nikachukua mtoto wangu, nikaenda kuishi kando. Baba wa mtoto akakuja, nikampea mtoto wake waende naye.
Mm.
In the long run, baba akachukua mwenzake, wakaenda wakadefile mtoto hadi kiwango cha mtoto kukufa. The least thing you can think as a mother ni kwamba baba wa mtoto wako atadhuru mtoto wake.
Mm.
The least thing ya mimi kama sister ni kufikiria kwamba ndugu yangu mwenye tuliyezaliwa naye tumbo moja atadhuru mtoto wangu.
Naam. Mm.
The least thing inaweza fikiria ni kwamba babu yangu atadhuru mtoto wangu.
Naam.
Na hizi ni cases ambazo ziko, tumeweza, zingine tumeweza kuhandle, zingine tumeweza kuzidocument.
Mm.
And that's why tumesema kwamba dhulma za kijinsia hazijui family status, hazijui your level of education.
Yeah.
Na mwanadamu is the worstest weapon, the human mind. It can be the best weapon to transform the society, but it can also be the dangerous weapon. Dangerous weapon in that leo mtu anaamka anasahau kwamba mimi ni mtoto wake na ananinajisi.
Mm. Naam.
And that's why tunasema kwamba hii sio discussion ya kusema tuko na experts mahali wamekaa wanazungumzia. Hili ni discussion ambayo wewe kama msichana wa ile nyumba inafaa kuwa unajua. Mamangu mwenye ameniacha na babangu inafaa kuwe ako informed such that such cases ikihappen hata defend kwamba huyu ni mume wangu na amesahau kwamba pia mimi ni mtoto wake mwenye nafaa nipate haki.
Naam.
So tukianza at the family level, haya maswala yanafanyika. Maswala kama hayangekuwa yanafanyika, incest cases hatungekuwa nazo. Na incest case ina happen from mtu mwenye umemwamini sana, unajua kwamba huyu ni mtu mwenye atanitunzia mtoto, ama huyu maybe nasema kwamba huyu ni anko yangu haezi nidhuru, lakini at the end of the day ananidhuru. So even as tukiextend kwa kanisa, chief mwenye akona the mantle ya kuprotect the citizens wa area yake, we have had cases chief anadhulumu mtu, anapachika watoto wadogo mimba. Na uzuri wa sheria, sheria ni msumeno, hukata pande zote mbili. Hatutasema kwamba juu wewe ni chief uko na responsibility, uko na position ya serikali, sasa wewe tunasema kwamba hure umedhulumu mtoto, tunasema kwamba wewe ni mfanyakazi wa serikali, hautashikwa. Hatutasema kwamba wewe juu wewe ni pastor unasimama katika neno la Mungu. Hata Lucifer alikuwa katika kingdom ya Mungu, alikuwa mfanyakazi wa Mungu, lakini Judas the Iscariot mwenye alimfanya aje Yesu?
Alimsaliti.
Alimsaliti Yesu, alikuwa kwa camp. Those are some of the few cases we need to speak loudly about. Na hatutasema kwamba juu wewe ni pastor, umevaa kola ya kanisa, umeshika Biblia, na badala ya kutumia hiyo Biblia kuweza kuhamasisha na kubadilisha jamii, unaitumia kama weapon ya kuangamiza jamii, ya kwamba tutakuacha. Sheria ni jinsi nilivyosema, sheria itachukua mkondo wake, utashikwa, na kama kuna evidence utawekwa ndani.
Naam.
Ndio.
Shukran. Kama tulivyoanza, ulieleza kwamba mojawapo wa kilichokufanya uweze kuanzisha shirika hilo ni kwamba kulikuwa na visa vingi vya mimba za utotoni katika kaunti ya Kakamega. Sijui ilivyo sasa hivi, visa vya mimba za utotoni katika kaunti ya Bungoma viko kiwango kipi?
Ketu ulikuwa na takwimu ya
Tunapoangalia watu wamekuwa wakifanya research na through the research zenye zimekuwa zikifanywa na pia data ambayo inakuwa shared na our county Kakamega, kulingana na vile wanahudumia wale wamama ama wasichana wanapokuja kwa hospitali wanaweza kudocument. So tunaona kutoka 2020 ilishuka kidogo up to 2023.
Ilishuka shuka to 38.7%, whereby tunaona in 2020 ilikuwa around 14,000 hapo 768, and then wakati walifanya another statistics na serikali ikashare, the county government ikashare data, ikaonyesha ilishuka up to 9,048. But kumbuka hiyo ni 2023, hatujapata data ya 2024, na haimaanishi eti ikishuka 2023 then maneno imefanya nini, imeisha. Kumbuka COVID ilikuwa ni 2020 na wasichana wakawa wako nje ya shule wengi, watu wakawa hawako makazi, kazi zingine ziliisha, ikawa lazima watu waanze kutafuta namna ingine ya kupata mapato, na kwa hiyo hali kulikuwa na a lot of teen pregnancies zenye zilikuwa zina happen. And then tulianza uhamasisho kufunza wasichana, mashirika mengi yajitokeza, serikali ilitoa a lot of civic education kwa wasichana, na hizo numbers unaona ziliweza kushuka chini kwa sababu hata pia kulikuwa na a lot of lockdown, unaona. So pia lockdown ilikuwa another effect ya kupunguza zile, sababu mambo ya watu kwenda kwa madisco usiku ya ama kwenda kwa matanga, ile disco matanga ilipungua, kwa maana ulikuwa unaona hakuna mwili ikitolewa pale kwa mochari inazikwa asubuhi mapema na watu wanatawanyika, na ile chance ya maybe wasichana na vijana kuinteract ikapungua kidogo. Pia huwa tunaona tunasema mimba zingine zinatoka na watu wa bodaboda. Utapata kwa hiyo wakati wa lockdown pia hakukuwa na a lot of movement, so wasichana walikuwa enclosed kidogo. So that is unaona by the time tunafika 2023 inaweza kuwa maybe that is maybe one of the reason, not all of them, lakini one of the reason maybe hizo zilipungua. Lakini kutoka pale mpaka hapa utapata, though hatujapata namba kabisa, but I'm very sure ile namba imesonga. Just imesonga juu, imesonga juu.
Imesonga juu chini.
Mimi nitasema imesonga kwa maana just the other day, was it 2 months ago, nilikuwa na tazama runinga na nikaona kuna shule yetu ya Bungoma ambayo ilikuwa na wasichana zaidi ya 15 ambao wako na mimba wa shule moja. Hiyo tu ni shule ambayo tumepata moja, na hizi zingine je, hatujapata. Sasa hii ukiingia kwa sub county yetu ya Kakamega ya Malava, utapata tuna document rise of teen pregnancies, na hii inasemwa kwa mwaka huu. Kwa maana I'm very sure tukifika mwisho wa mwaka statistics zifanywe, tutapata tena imepanda. So hii swala ya teen pregnancy vile tulisema ni kitu ambayo inasumbua sana kwenye jamii, na ni sababu ya vitu kama hizo ya different disparities in terms of gender roles, whereby unaona mtoto msichana anaonekana kama ni mtoto ambaye hafai kupokea masomo, haezi rithi, even though constitution yetu nayo inaruhusu msichana kurithi, lakini kulingana na culture ya Kiluhya sio familia zote ambazo zinakubali msichana kurithi. Kwa hiyo hali ya msichana kutorithi mali, msichana hawezi wekwa kwa ile kiwango ya decision making. Anapoendelea kutap into how can she be heard, how can she be doing 1 2 3, ana end up kukumbana na mambo ya violence, anadhulumiwa na watoto wasichana. Unaona hizi shule zetu za hapa nyumbani, angalia ile distance mtoto msichana anatembea akienda shuleni. Nimekuwa nikuja asubuhi, nikuja kwenye studio, nikiangalia nje kwa barabara, naangalia kitu saa 12 watoto wasichana wanatembea wanaenda shuleni, wako peke yao, na hiyo shule iko mbali na wanapita kwenye miti. Sasa hii tuko na mahindi imejaa, imefanya kama ni msitu. So security huyu msichana iko wapi kwa saa hii? So chances ya huyu msichana kudhulumiwa iko juu. So tukianza kuangalia those kind of things right now, utapata hiyo namba inaweza kuwa haiko juu, haiko pale chini tena.
Naam.
Yeah.
So just from 2019 takwimu ya teenage pregnancy katika gatuzi la Kakamega tulikuwa at 19%. The KDHS report ya 2022 tukarudi at 15%, and there is progress in terms of prevention. Kwa sababu we took and ni tunaweza sema kwamba sio ni sisi peke yetu tunafanya kazi. Tuko na mashirika yasiyokuwa ya serikali ambayo tunafanya nayo kazi, na pia the role of each and every community actor kuhamasisha jamii na kuhakikisha kwamba swala la teenage pregnancy linakuwa ni business ya kila mtu. Na pia tunashukuru kwamba the role of media in this discussion tusiweze kuiweka chini.
Nakumbuka kwamba tumekuwa tukiengage media station kudocument, kuhighlight cases na pia kuhamasisha watu kwa masuala ya sexual reproductive health and right na masuala ya youth friendly services ambazo ni one of the key act factor ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike na pia jamii inapojua ya kwamba reproductive health ina umuhimu gani katika masuala ya kupunguza mimba za mapema katika jamii, imeweza ku highlight such kind of stories. Na pia huwa ina fluctuate. Hatuwezi sema kwamba that 2022 tumekuwa at 15, maybe 2024 tutakuwa at 10 or 0 rate of teenage pregnancy. Na kuna a lot of factors zenye huwa zinaangazia haya maswala. Sahii tumesema kwamba Malava ina lead kwa maswala ya teenage pregnancy, na sahii tunajua kwamba Malava is currently the sugar belt yenye ilikuwa ya Mumias. Tulitoa factory huku tukapeleka kule, na such economic activities pia huwa zinaangazia mimba za mapema. Tukienda kwa gold mine, tumekuwa na reduction up to 9% along the gold supply chain, ambapo sisi kama shirika tuna invest huko kuangazia kwamba watoto wa kike ambao wanaenda kufanya katika migodi wasiweze kukuwa victims ama survivors wa masuala ya violation and exploitation and abuse. So it is a multisectoral process that has helped us kufika penye tuko, na the call ni kwamba tusione kwamba 2022 tumekuwa 15 na tuseme hure, we have worked. Kesho tutajipata at 24% yenye hatutaki kufika huko. So we want this to be a consistent process, na pia tunashukuru kwamba katika county level tuko na policies ambazo zimeweza kutusaidia. Policy kama the sexual gender based violence policy katika gatuzi la Kakamega County, at the national level the National Sexual Reproductive Health Policy ambayo pia tunatumia kuhamasisha jamii, kuhamasisha kila actor, walimu, wazazi, kanisa ambayo ni the key partner katika hii maswala na mashirika mengine ya kijamii kuhakikisha kwamba kila mtoto, kila kijana, kila mama anajua haki yake ili dhuluma za kijinsia na masuala ya mimba za mapema isizidi kuwa wimbo wa kila siku.
Naam. Shukran, naona muda umetupa kisogo, tunaelekea kutamatisha, lakini kando na kutoa ule ama ile hamasa kuhusiana na visa vya mimba za utotoni, labda kuna mambo gani mengine mnafanya pale kuhakikisha kwamba ulizungumzia kuhusiana na wale teen mothers, wale wazazi wachanga, labda mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnaweka maisha yao kuwa vizuri?
Yeah. Okay. Vile nilivyosema, huyu ni mama ambaye ni mchanga na anahitaji, ako na mahitaji yake na ya ule mtoto wake. So despite ya sisi kuempower on information, access to information and access to services, tuliona ni vizuri pia tuanze kuwafunza economic empowerment activities where they use their skills. Si lazima zile skills wako nazo wakuwa wamezipata shuleni. So huwa tunawafunza jinsi wanaweza tengeneza sabuni wakauza. Tunawafunza knitting, uzi tu na crochet, wanaweza shona sweta wakauza. Tunawafunza agriculture, na hii ni just hii huwa tunasema ile shamba ya jikoni, wapande sukuma, wapande hizi mchicha, kunde, mrenda, zile mboga ambazo zinakuwa haraka na zinatumia tu maji ya kawaida, mvua, whereby wanapanda na wanaweza kuuza. Na pia kuna wale wanatengeneza beads. Unaona hii nimevalia kwenye mkono hii. Ehe. Wanatengeneza hizi beads, alafu tunawasaidia kuwatafutia market na wanaziuza. So tuliona tutumie njia yenye hata yule mwenye hajafika hata class 8, kwa maana tuko na wale wachanga wenye hata hajafika class 8 na ali drop out of school sababu ya early pregnancy, asionekane kama si mtu wa maana. Kwa maana inaweza kuwa we hauna degree lakini uko na skill ambayo iko very powerful. Na hiyo vidole havitoshani. Huyu wa degree na huyu mwenye ako na skill ya ushonaji, kila mtu ako very important in the society. Huyu wa university anahitaji sweta ambaye imeshona na nani? Na huyu ambaye hakufika pale. So hizi skills ambazo tunawafunza tunaona Zinafanya hata wana change self esteem yao inakuwa juu. Na kwa maana kumbuka tuliwafunza access to information and access to service. Nashukuru wale wasichana ambao wamepitia kwa program zetu, hakuna ule mwenye ameongeza mtoto wa pili. Wanazingatia mafunzo na wanazingatia ni vipi wataishi kama wasichana wachanga na wajikimu wao na watoto wao. Na unajua wakiweza kujikimu, hata mzazi mwenye anaishi na yeye hataweza kumpiga ama kumfukuza, ataanza kuona ni mtoto wa maana, kwa maana analeta mapato kidogo nyumbani ambayo inasaidia yeye na familia kwa jumla. Yeah.
Bi Halima, mnawasaidiaje?
So sisi kuangazia tuna our program ina bring in the young men, kwa sababu huyu mtoto wa kike hajajipea mimba. Kuna mwanaume either kijana either mubaba, wacha niseme hivyo, alihusika.
Alihusika nao.
So our program sisi tunaangazia, we look at the positive masculinity, but also the role of boys and men in preventing cases of teenage pregnancy. So tuna support, tuna equip with skills, tunafanya programs like football matches, tuna organize football matches where the young men can have time to play, but also tunapea opportunity ya kuunderstand that unapopea mtoto wa kike mimba kama ako shule, umesitisha masomo yake in one way or the other. Inaweza kuwa hujasitisha completely, lakini mtu atakaa maybe 2 years before aende shule, before arudi shule tena. So we are looking at the role of men in preventing teenage pregnancy na pia maswala ya gender-based violence. And the programs also look at the mental health and well-being, because unaweza pata kwamba maybe kijana kuna mental health issue yenye ina lead, of course it is not an excuse to that, but also look at expounding to their mental health and mental health programming to ensure that they become partners to preventing teenage pregnancy, na pia kuhamasisha transforming narrative and norms, because most of the custodians of negative norms are men. So if we engage them as people who can help in transforming cultural norms, inakuwa ni vyema sana. Our programming with young mothers, we look at mental health programming, because kwa mzazi mchanga, it also has an impact on your mental health well-being. And we also provide psychosocial support, because for Rural to Global, they're already giving the platform for skills, for income generating. So for us, we bring in the aspect of mental health support, na also understanding nafasi ya mwanaume katika jamii kwa kutunza ama kupunguza mimba za mapema na dhulma za kijinsia. Thank you.
Naam, chini ya dakika hizi 5 nataka tuzungumzie, manake katika kila swala hakukosi changamoto. Ama sijui nyinyi kwenyu mambo ni nywee.
Hakuna nywee.
Labda muangazie zile changamoto ambazo mnakumbana nazo na malengo yenu mlipoweka vichwa pamoja kwamba mna mradi ambao mnataka kutekeleza, kwamba kwa ajili ya mambo haya ambayo mmeyazungumzia, malengo yenu ni gani hasa kwenda mbele?
Okay, hakuna agenda yenye hukosa changamoto. Changamoto zipo. Unapata kwamba sisi kama shirika, kwa mfano, program yenye tuko nazo ina target sub-counties Ikolomani, Shinyalu, Ikolomani, Khwisero, Lurambi sub-counties, ambapo tunaangazia masuala ya dhulma za kijinsia na actors ni wengi. Unapata maybe program yetu we are targeting 20 people in a ward. In a ward maybe you have 200 people. So the challenge ya ku make sure that you are reaching each and every person is a good challenge, because hautasuluhisha dhulma za kijinsia kwa kuengage watu watano katika village. You need to reach as many people as you need. So changamoto ya resources, but is also a good one as an institution, but also in terms of engaging key different actors, because you are aware that we cannot work alone. We need to work with each and every person at each and every community. And we've had cases where tunaenda katika community and somebody looks at you as a threat, which is also a challenge.
And documenting cases za gender-based violence zinahitaji the highest technology because evidence as a specimen required kwa masuala ya dhulma za kijinsia as far as rape and defilement is concerned. So hizi ni baadhi ya changamoto zenye tunapitia, na pia safety and security. Ukipata perpetrator mwenye ako na pesa, ako na influence, na unajaribu kutetea ule haki ya ule mtoto mdogo mwenye amedhulumiwa, sometimes you're putting yourself at risk because sahii tumeona masuala ya organizing of goons. So we've had threats from, depending on the cases you are documenting, unapata kwamba unakuwa threatened kama shirika na pia kama mtu ambaye unafuatilia hiyo case. Lakini we are not giving up kwa sababu kila mtoto, kila mama, kila kijana ako na haki ambayo inafaa itunzwe. Na maono yetu kama shirika na as far as project zenye tuna implement are concerned ni kwamba we can reach as many people as we can, but pia tumeweze kumake change. Tukiona kwamba dhuluma za kijinsia zimepunguka maybe in the next one year, tutashukuru sana. Na pia tukiona implementation of existing policies. Kakamega iko na the county SGBV policy, the county SGBV control and management policy. Tukiona kwamba baadhi ya hizi policies zinakuwa effectively implemented na kila mwananchi anajua right yake ambayo iko documented katika hiyo policy, sisi kwetu itakuwa an achievement. Gender budgeting katika at the county level is a good challenge. Kuimplement hizi policies zinahitaji pesa. Sisi kama mashirika, most of the time our work is, it is the role of the government kuallocate resources ya kuhakikisha kwamba hizi policies zinaweza kuwa implemented. So one of another achievement that we are hoping ni kwamba serikali inaweza weka kiwango cha fedha maalum ya kuhakikisha kwamba intervention za masuala ya dhuluma za kijinsia na mimba za mapema katika jamii, hizo fedha zinakuwa allocated kuhakikisha kwamba hiyo shughuli inashughulikiwa na serikali. Asante sana.
Maybe nikiongeza kidogo sababu ya muda.
Naam.
Challenge ambayo pia tunapitia ni unapata tunahamasisha familia ama community jinsi ya kuripoti, na unapata wengine hawata report even after telling them, training them, unapata mtu anaona hata report kesi yake, na sisi tungependa apate haki. Na challenge ingine ni unapata kesi inachukua muda mrefu. Tungependa kesi zikiripotiwa sana sana za defilement na rape zichukue ile muda sana, kwa kila mara ikisikizwa inakumbusha ule survivor, inakumbusha survivor. Zikifanyiwa haraka then tutafurahia sana. And then ile tungependa kuona ama achievement yetu, tunataka kila police station ikuwe na active gender based desk, the gender desk, so that sa zile survivor anakuja kureport anakuwa very comfortable reporting. Isikuwe tu ni ile desk ya jina, ikuwe very active gender desk. And then pia kupata actors ama partners ambao watatujoin, because hatuwezi fikia kila mtu kama vile Halima alisema, tunafikia wanawake 20, wasichana 20. Tungependa kama kuna mashirika ambayo yako hapa Kakamega, kwa Bungoma, na yangependa kuja tushikane mikono, sisi tuko very open with partnership and networking, wakuje tufanye kazi pamoja.
Shukran kwa kuja. Kuna salamu ungependa kutumana?
Hiyo ndo shida kwa Mulembe region. Nasalimia all the Gen Zs national wide for solidarity ambayo tunaonyesha kuhakikisha kwamba serikali yetu inafanya kazi na inafanyia kazi kila mtu. Natuma salamu kwa my team pale Rising to Greatness Organization na pia the team ya Rural to Global Organization, kuambia kwamba let us keep doing what we are doing. We might not see the change now, but we will keep seeing each and every day. Na mamangu pale nyumbani na babangu najua wananisikiza. Asante sana.
Yeah. Wow, sijaituma salamu.
So kwangu natuma salamu kwa jamii yote ya Kakamega na jamii yote ya Western Region, na watuma salamu. Wenzangu pale Road to Global, nawasalimia sana. Najua mume wangu ananiwatch, Jimmy Wanjala, pokea salamu. Watoto wangu pale nyumbani wote na majirani na ndugu zangu kule waliko wote, natuma salamu. Asante.
Asante sana mtazamaji, tumefika tamati ya Westv Staftahi Jumatano leo. Studioni tulikuwa nao Bi Halima Nyota na Bi Catherine Osita ambao wanashabikia usawa wa kijinsia kutoka kaunti ya Kakamega. Hadi wakati mwingine, naitwa Ruth Songa, kwa heri.
Okay.
Hey, wanawake.